Kipindi chetu cha asubuhi na ZBC. Leo tunazungumzia kuhusiana na suala zima la kuwawezesha vijana mara baada ya pengine kupata mafunzo ya hapa na pale katika kuendeleza jukumu zima la maendeleo ya taifa letu. Basi niwakaribisha watendaji katika chuo cha mafunzo yanayohusiana na mambo ya amani, chuo cha ZIBRET ambacho kipo hapa visiwani Zanzibar, ambapo kunango wa kushoto hapa tunaye makamo mkuu wa chuo taaluma Fahmi Halfan Abdallah. Habari za asubuhi.
Habari za asubuhi ni nzuri tu ndugu mtangazaji.
Lakini pia tunaye mrajisi ambaye anashughulikia mambo ya wanafunzi, ni bila shaka ni Hassan Abdallah Abbas ambaye atatuelezea kuhusiana na taratibu na mambo mengine yanayohusiana na namna pengine kupata kujifunza katika chuo hichi. Nini ZIBRET? Hem, tuambie kwa ufupi kabisa, kisha baadaye tukuulize masuala mengine. Makamu mkuu wa chuo. Naam.
Asante sana ndugu mtangazaji. ZIBRET ni Zanzibar Institute of Business Research and Technology, na ni taasisi ambayo inasimamia mafunzo ya biashara, teknolojia pamoja na masuala ya tafiti. Hiyo ndio maana fupi tu ya ZIBRET.
Na nini nilikuwa mbali kidogo, samahani.
Ni Zanzibar Institute of Business Research and Technology, ni taasisi ya biashara, tafiti na teknolojia.
Zanzibar ni chuo ni vijana ambao wanapata taaluma hiyo.
Vijana wanapata taaluma pale za mafunzo ya teknolojia, mafunzo ya biashara, ujasiriamali, ugavi na vitu kama hivyo.
Na kwa ufupi kimeanza lini kichuo na taratibu zilikuwa kuwaje? Kinatambulikana kisheria, kina usajili au pengine wanakuja tu kupata taaluma samahani, na baada ya kupata taaluma pengine wakatafuta njia ambazo pengine zinaweza kuwezeshwa zaidi kufahamika wa vijana ambao wanapata taaluma hapa.
Taasisi yetu ni taasisi ambayo imesajiliwa na Baraza la Taifa la Mafunzo ya Ufundi, yani NACTE, na tuna usajili kamili, na hivi sasa tuko kwenye harakati za kuhakikisha kwamba tunapata ithibati. Kwa hiyo wanafunzi wanaokuja kujifunza pale, maana yake wanatambulika kutoka Tanzania, hata wakitoka nje ya Tanzania kwenda kwenye soko la dunia, basi ni wanafunzi ambao wako kisheria, wanatambulika kihalali kabisa. Taasisi inafanya shughuli zake kwa kufuata taratibu na sheria zilizowekwa na nchi.
Baadaye utaniambia kimya utaratibu koje, pengine kuwa mrajisi namna
Kuwa registered.
kuwa sajili pale bila lugha ya Kiswahili.
Ya, asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza kabisa nashukuru kwa kunikaribisha katika studio yako tukufu. Taratibu za kumsajili mwanafunzi kama mwanafunzi wa chuo cha biashara, research pamoja na teknolojia ni kwamba tunakuwa tunaangalia mwanafunzi awe na simple pass. Tukisema simple pass maana yake ni zile pass kuanzia D. Simple pass 4 ili aweze kuwa registered kama mwanafunzi wa certificates. Sawa eh? Na kwa mfano ukiangalia certificate yako ya form 4 unakuta kwamba ukipata kuanzia D, C, B na A inakuwa inaandikwa pass. Lakini katika hizo pass imegawanyika kwenye part mbili, yani sehemu mbili kubwa. Kuna pass as pass maana yake ni A, B na C, lakini kuna pass as simple pass ambayo ni D. Kwa mwanafunzi ile ajiunge na certificate katika chuo chetu pale, maana yake lazima awe na simple pass 4 kwanza kwa ajili ya certificate, lakini pia awe na passes 5 kwa ajili ya diploma.
Tano diploma.
Ya 5 diploma na simple pass 4 kwa ajili ya certificate.
Sasa hizi simple pass ziwe za aina gani? Pengine mambo ya sayansi au mambo ya art, vitu kama hivi, hebu tuambie.
Okay, swali zuri.
Na pia katika huku pengine katika tano hizi za diploma ziwe za aina gani?
Ziweje?
Naam.
Sasa mtunzaji. Kwanza kabla ya kuelezea hizo pass 5 na pass 4, naomba nielezea baadhi ya masomo ambayo tunatoa pale kwanza.
Naam.
Kama alivyosema bosi wangu hapa, mkuu wa chuo, tunasema kwamba kuna courses pale 5 kama jina linavyosema. Kuna course za biashara ambayo ni business. Sorry, kuna course 4 common, kuna course 4 common. Kuna ya kwanza tunasema kuna business administration au BA, business.
Somo la pili ama kozi ya pili tunasema kwamba kuna ICT, Information and Communication Technology. Ya tatu tunasema kuna Procurement and Supply, PSU tunaita. Na la mwisho kuna watu hawa wa benki za Kiislamu, kuna IBF. IBF. Kwa hiyo hizo ni kozi nne. Kwa hiyo kwa kozi zote hizo nne, ukitoa kozi ya ICT, sawa eh? Tunachukua simple pass nne zozote. Kwa mfano ukija na D ya Kiswahili, ukija na D ya Kiarabu, ukija na D ya dini, zikitimia nne basi wewe unakuwa allowed kusoma hizo kozi zingine kwa pasi zako simple pass nne. Lakini kwenye ICT hapo kama ilivyokuwa ilivyoagizwa na NACTE ni kwamba tunamchukua mwanafunzi ambaye ana simple pass nne ikiwemo na simple pass ya mathematics kutokana na ugumu wa kozi yenyewe.
Na ukikosa hizi hakuna pengine unaweza kwamba pengine ukasoma pre, wanaita pre ile ndio, ili baadaye utimize haya
Okay. Ya utumizi masharti hapo mwanzo ilikuwepo, lakini sasa hivi NACTE wamesema kwamba ilikuwa tunasema unasoma foundation.
foundation.
Unasoma foundation kuweza kuclear pasi zako na uweze kuendelea kwenye certificates. Lakini sasa hizi hiyo NACTE wamesema kwamba tuitoe kwa sababu kuna baada ya mwaka tunaweza kuapply online. Sawa eh? Maana yake mwanafunzi ile kupeleka forms na kurudi imekuwa imeondoshwa. Kuna system inaitwa CAS ambayo tunatumia kuweza kuapply online kama ambavyo walikuwa wanafanya hapo mwanzo kwa TCU. Sawa. Kwa hiyo NACTE nao wameanza kwa certificate una apply online kutumia pasi zako hizo hizo nne. Sawa, na maelezo yapo. Ukiingia kwenye system ya NACTE utakuta. Kwa hiyo ile tuseme kwamba labda mwanafunzi pasi nne hana na hawezi kuclear kama ilivyokuwa miaka nyuma, sasa hivi inakwenda kuondoshwa.
Makamu mkuu wa chuo, hebu tuambie hiki chuo umekizungumza zungumza sijakifahamu, nikiona kiko sehemu gani hasa na pengine maeneo gani ambacho kinapatikana kwa hapa Zanzibar, pengine Unguja na Pemba, na pengine mazingira yakoje ya ufundishaji?
Hiki chuo kinapatikana hapa Kwerekwe, njia ya kuelekea Amani, kituo wanakiita Kaoshi. Pale ndipo tunapopatikana. Mazingira yako vizuri, tuna maktaba ya kutosha pale, tuna maabara za kompyuta za kutosha, na tuna walimu ambao kiukweli wana vigezo, wana sifa za kufundisha, ambao walimu wenyewe wanatambulika na Baraza la Taifa la Vyuo vya Ufundi.
Kwerekwe kwa hamna matawi pengine kwa mfano Pemba na
Kwa Pemba fomu zinapatikana katika ofisi za maktaba kuu, lakini bado hatuna tawi pale kwa kule kisiwani Pemba, ila tupo kwenye utaratibu. Muda si mrefu basi tutawajulisha Wazanzibari wapi tunapatikana kule Pemba.
mahusiano yenu na pengine taasisi hizi za elimu hapa visiwani Zanzibar, sema kwamba tayari mna NACTE wanafahamu vizuri kwamba mwanafunzi akisoma anaweza kupata cheti ambacho kinaeleweka. Kwa upande wa Zanzibar kuna chuo cha mafunzo ya amali.
Ndio. Kwa Zanzibar kuna mamlaka ya mafunzo ya amali na tunafanya nao kazi vizuri, tuko nao bega kwa bega, na kwa lolote lile huwa tunafuata kutaka ushauri wao na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa ujumla tunafanya kazi vizuri. Hata taasisi za elimu ya juu ambazo zinafanya kazi hapa visiwani Zanzibar tunafanya nazo kazi vizuri. Wanafunzi wetu wanaotoka pale, wanaomaliza wanajiunga na vyuo vikuu vilivyopo hapa hapa Zanzibar na vitu kama hivyo. Hata kushare wataalamu huwa tunashare kwa kutumia wataalamu hao hao. Wataalamu tunaowatumia, ukiachia walimu wetu ambao tuko nao ndani, basi ushauri wa kitaaluma mara nyingi tunautumia kwa walimu ambao ama wataalamu ambao wanafanya kazi katika vyuo vikuu hivi hivi vilivyotuzunguka hapa hapa Zanzibar.
Mashirikiano na wazazi ambao pengine ndio wanaowaleta watoto wao kupata taaluma zaidi yakoje?
Mara nyingi tunashirikiana na wadhamini, yule ambaye anajaza mle kumdhamini mwanafunzi, aidha awe mume, baba, mama, mjomba, rafiki, yule ambaye ameamua kumdhamini mwanafunzi ndiye ambaye tunashirikiana naye na tunakwenda naye bega kwa bega kuhakikisha kwamba kile alichomletea kijana wake pale kinafikiwa.
Kesi za udanganyifu zikoje katika pengine mwanafunzi anakuja anasema mimi na hizi na hizi, utaratibu ukoje wa kufuatilia haya kwamba huyu ana vigezo vya kwamba apate taaluma hii hapa? Na
Swali zuri Mheshimiwa Mwandishi. Ilivyo kikawaida kwenye vyuo vikuu karibia vyote kunakuwa kuna forms. Sawa eh? Unakuja kuomba chuo. Lakini form ikifika pale after verification tunakutumia admission card. Hiyo admission card inakuwa na tarehe mbili, tunasema kuna reporting date na tunasema kwamba kuna starting date. Sawa? Tarehe ya kuripoti na tarehe ya kuanza masomo. Na kawaida tarehe ya kuripoti inakuwa ni wiki kabla.
Tarehe ya kuanza masomo. Kwa mfano Jumatatu hii tuna set kwamba ni tarehe ya kuripoti chuo, lakini next week Jumatatu itakuwa ni tarehe ya kuanza masomo. Kwa hiyo tarehe ile tunakuwa tuna request kwenye admission yako kwamba once utakapokuja hakikisha kwamba unakuja na original certificate for more verifications. Sawa? Na kwa vile ni certificate na diploma, ambacho tunakiangalia zaidi ni cha form 4 na cha kuzaliwa, kwa sababu cheating nyingi sana zipo kwenye vile form 4. Sawa? Kwa hiyo tunakuangalia kwamba cheti ni sahihi kwanza, hiyo moja, lakini ya pili zile pasi za mseti nazitaka pale na zipo under NACTE, ambapo NACTE wanazijua zipo sahihi. Kuna mitihani mingi inatokea, kuna changamoto nyingi. Kwa mfano mtu anakuja unakuta cheti chake kina D mbili, alafu anataka asaidiwe, anakuwa mtia sana, maana hizi D mbili hivi na hivi, kumwambia nenda kanuni mtihani tena urudishe D nyingine mbili tukuruhusu usome, inakuwa ngumu kwake, anapoteza muda. Sawa eh? Kwa hiyo hizo mambo.